There is something about God.
Kuna kitu juu ya Mungu.
In the name of God,
Katika jina la Mungu
we use this name
huwa tunalitumia hili jina
so that we can be delivered.
ili tukombolewe.
There is something I want you to make a prayer about.
Kuna kitu nataka ufanyie ombi
That in your life,
katika maisha yako,
you will never wear a garment of shame.
hautawahi vaa vazi la aibu.
Just open your mouth and tell God,
Fungua kinywa chako na umwambie Mungu,
everything that is designing my garment of shame,
chochote ambacho kinatengeneza vazi langu la aibu ichomeke sasa,
get burnt now. Get consumed by fire now.
ichomwe na moto sasa.
Just open your mouth and tell God, my family shall not put me to shame.
Fungua kinywa chako na umwambie Mungu, familia yangu haitaniaibisha,
My ministry shall not put me to shame.
huduma yangu haitaniaibisha,
My business shall not put me into shame.
wala biashara yangu haitaniaibisha,
My children shall not be a subject of shame.
watoto wangu hawatakuwa sehemu ya aibu.
I will not wear a garment of shame.
Sitawahi vaa vazi la aibu.
Come on, church, open your mouth.
Fungua kanisa mima, kataa sasa, kataa sasa
Refuse now. Refuse now to wear a garment of shame
kuvaa vazi la aibu katika maisha yako, katika biashara haitakuwa
in your life. Your business shall not submit you to shame.
kuelekeza katika aibu.
Ambia Mungu nisiaibike. Usiniaibishe Mungu. Chochote ambacho kimetengenezwa kunitia aibu kisifaulu katika maisha haya. Any design of shame
Kila umbo la aibu
get destroyed now.
liharibiwe sasa,
Before shame comes into my life,
kabla aibu inipate.
get destroyed now.
Haribiwa sasa.
There is an evil plan
Kuna mpango wa uovu
designed to shame what you do.
inayotengenezwa kuaibisha kile unachofanya, haitapata siku.
It shall not meet the day. Your children
Watoto wako
shall not put you to shame.
hawatakuaibisha. Amen. Amen.
In this church,
Katika kanisa hili
we shall not be ashamed.
hatutaaibishwa. Amen.
We know why we are here.
Tunajua kwa nini tuko hapa.
We are into serving God.
Tuko hapa kumtumikia Mungu.
We shall not be ashamed.
Hatutaaibika.
As we serve people in a compassionate way,
Tunapotumikia watu katika njia ya huruma, hatutaaibika.
we shall not be ashamed. Tell God, Father,
Mwambie Mungu Baba,
don't allow shame to come on my way.
usikubalishe aibu itupate.
I am employed.
Nimeajiliwa,
I shall not be put to shame in my workplace.
wala sitaaibishwa ninapofanya kazi.
I have dreams and desires.
Nina ndoto na matumaini,
I shall not be put to shame.
sitaaibishwa.
Father, protect me from every form of shame.
Baba, nilinde kutokana na muundo wa aibu, kutokana na muundo wa aibu, kutokana na muundo wa aibu.
From every form of shame. From every form of shame. I am making a cry as an early riser.
Ninafanya kilio kama anayeamka mapema.
Don't, Father, don't put me to shame.
Baba, usiniweke katika aibu.
Make a cry.
Fanya kilio,
Make a cry.
fanya kilio, fanya kilio mbele za Mungu, mbele za Mungu.
Make a cry before the Lord. Before the Lord. It shall not end bad in your life.
Hautamalizia vibaya katika maisha yako.
You might be experiencing a desert moment.
Unaweza kuwa unapitia katika hali ya nyika.
You might be experiencing a hard situation in your life.
Unaweza kuwa unapitia hali ngumu maishani.
It is no longer working now.
Haifanyi sasa.
Debts are accumulating in your life.
Madeni yanajiunga kila siku maishani mwako.
Remember,
Kumbuka
there is God in heaven.
kuna Mungu mbinguni.
May every problem that is aligning in your life
Kila shida inayojiweka katika maisha yako
lose its grip.
ikose mahali ya kujishikilia.
May every painful situation in your life
Kila hali ya uchungu maishani mwako
turn into joy,
ifanyike kuwa furaha, ifanyike kuwa amani,
turn into happiness, turn into a glorious moment.
ifanyike hali ya utukufu.
I declare and decree that every stone of death
Ninatangaza na ninaamrisha kila jiwe la kifo
is now rolling down from your life in Jesus' name.
linapingilishwa chini kutoka maishani mwako katika jina la Yesu.
Pray. Make a cry
Omba, fanya kilio
that in your life
kwamba maishani mwako
no evil will touch you.
hakuna uovu utakao kugusa.
No evil will touch you.
Hakuna uovu utakao kugusa.
No evil will touch your life.
Hakuna uovu utagusa maisha yako.
No evil will touch your family.
Hakuna uovu utagusa familia.
No evil will touch your children.
Hakuna uovu utagusa watoto wako.
No evil will touch your business.
Hakuna uovu utagusa biashara yako.
No evil will touch your farming.
Hakuna uovu utagusa familia yako.
May God remember you.
Mungu akukumbuke.
May mercy locate you.
Rehema zikupate.
Every attack, mapigo, planned against your life, get destroyed by the holy hand of God.
Kila mapigo inayopangwa maishani mwako iharibiwe na mikono mitakatifu ya Mungu, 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 na mikono mitakatifu ya Mungu.
By the holy hand of God. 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 Every sickness fashioned against your life get destroyed by the holy hand of God.
Kila magonjwa iliyowekwa kinyume cha maisha yako iharibiwe na mikono mitakatifu ya Mungu.
May the axe of fire, may the axe of fire, may the axe of fire destroy, destroy, destroy every evil power, every evil power designed against your life by the axe of fire, by the axe of fire, every arrow, every spear designed against your life, get destroyed now by the holy hands of God, by the holy hands of God.
Wacha shoka la moto, shoka la moto, shoka la moto iharibu, iharibu, iharibu kila nguvu za waovu, kila nguvu za waovu iliyotengenezwa kinyume cha maisha yako, na shoka la moto, na shoka la moto, kila mshale, kila mshale inayotengenezwa kinyume cha maisha yako iharibiwe sasa na mikono mitakatifu ya Mungu, na mikono mitakatifu ya Mungu, moto mtakatifu, moto mtakatifu, uharibu, uharibu, uharibu na utaga na uharibu kila madhabahu ya uovu, kila madhabahu ya uovu, kila madhabahu ya uovu inayotaja jina lako, inayotaja jina lako, kila madhabahu inataja jina lako, kila karatasi, kila karatasi, kila karatasi iliyoandikwa, iliyoandikwa jina lako, jina lako, chomeka sasa, chomeka sasa, chomeka sasa kwa jina la Yesu,
Holy fire, holy fire, consume, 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 and destroy, and destroy every evil altar, every evil altar, every evil altar that is mentioning your name, that is mentioning your name, that is mentioning your name. Every paper, every paper, every paper that is written, that is written, your name, your name, burn now, burn now, burn now. By the power
kupitia nguvu
and the divine mercy,
na rehema za kiungu, na rehema za kiungu,
and the divine mercy, may you be located by goodness.
wema ukupate.
May you be located by goodness.
Wacha wema ukupate.
May all the names of God
Majina yote ya Mungu
May the goodness of God
Wacha wema wa Mungu
locate your family.
upate familia yako.
The power that changes men.
Nguvu zinazobadilisha wanadamu,
The power that changes men.
nguvu zinazobadilisha wanadamu
Come into your life.
ije maishani mwako, ya ije maishani mwako.
Come into your life. The grace that carries men.
Neema inayobeba wanadamu, neema inayobeba wanadamu ije maishani mwako.
The grace that carries men. Come into your life. God, God, the lifter of men,
Mungu, Mungu unayeinua wanadamu, unayeinua wanadamu,
the lifter of men, may he lift you up.
wacha kuinue sasa.
God,
Mungu
the maker of men,
anayetengeza wanadamu, anayetengeza wanadamu,
the maker of men, may he make you.
wacha kutengeneze nawe.
May he make you.
Mungu akutengeneze, Mungu akuinue,
May he lift you up. May he change your life
Mungu abadilishe maisha yako
to the desired situation of
kulingana na hali ambayo unatamani.
the maker of men,
Unayetengeza wanadamu, unaye pia inua wanadamu,
the lifter of men, the maker of men.
unayetengeneza wanadamu, wacha kutengeneze.
May he make you the lifter of men.
Anayeinua wanadamu, wacha kuinue.
May he lift you up. The changer of your situation.
Anayebadilisha hali yako, wacha abadilishe sasa.
May he change it now. Adonai, Adonai,